Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, Zari the Boss Lady ameweza kumjibu Mange Kimambi. Zari the Boss Lady kaweza kumjibu Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameponda kitovu cha Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady bwana kaweza kuona kitu ambacho adui yake namba moja kaweza kuongea, kwa sababu tunafahamu yani adui namba moja wa Zari ni Mange Kimambi. Yani hata leo ukimwamsha Zari usingizini ukamuuliza bwana adui yako namba moja ni nani, atakwambia no, ni Mange Kimambi. Yani Mange Kimambi simpendi yule mwanamke. So yeah, adui namba moja wa Mange Kimambi wa Zari ni Mange Kimambi. Inawezekana Mange Kimambi yeye adui yake wa kwanza sio Zari. Wapo maadui wengi labda wa Mange Kimambi, kwa sababu Mange Kimambi yeye anadili na taifa zima, anadili na East Africa nzima, hasa Tanzania. Ili mradi tu mtu una connection yoyote au una relation yoyote na Tanzania, basi wewe Mange Kimambi ukiingia tu 18 zake basi anakuchafua. Sasa by the way ni kwamba Zari baada ya kuona Mange Kimambi kaweza kusema kwamba eti kitovu cha Zari kama jicho la Mchina, na akasema pia kwamba hicho kitovu bwana kimeharibiwa na surgery ambayo alifanya huko Takei. Unaona bwana, watu wengi wanasema kwamba pia kwamba tatizo inavyoonekana ni kwamba walimfanyia surgery vibaya. Yani walimfanyia surgery vibaya ndio maana kitovu kikawa hivyo. Lakini laiti kama wangemfanyia surgery vizuri, basi kitovu tu kingekaa poa. Unaona bwana, so wale wataalamu wa masajari wanasema hivyo kwamba hiyo ni surgery imeenda vibaya. Sasa Zari Boss Lady bwana, baada ya kuona hivyo watu wanamjadili huko kwa Mange Kimambi, amekuja bwana na kuposti video kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story. Kwenye Insta story hapa ameweza kuposti kiji video ambacho kinaonesha akiwa anakionesha kile kitovu chake, alafu nakuja na kusema, akaandika tu hapa kwamba kitovu mzuri ankuaga nzuri tu. Lakini hapa nadhani alikuwa anamaanisha kwamba kitovu mzuri anakuaga mzuri tu 100%. Unaona bwana kwamba mzuri anakuaga ni mzuri tu, achana mbali, ukiachilia mbali na kitovu, mzuri anakuaga ni mzuri tu. Unaona bwana, da huyo ni Zari the Boss Lady anamjibu Mange Kimambi kwamba bwana achana na kitovu, mzuri anakuaga ni mzuri tu. Unaona bwana, kwani kuna vitu vingapi kwenye mwili wa binadamu ambavyo vinatambulisha huyu ni mzuri? Kuna shepu, kuna mwili, kuna nono, kuna rangi ya ngozi yake, kuna sura yake ambavyo ilivyo, watu wanaita reception, watu ambavyo wanamuona sura yake Zari Boss Lady wanaona ni mwanamke fulani mzuri sana. Kwa maana yake kitovu ni kitu ambacho Zari anakiona ni kidogo sana kwenye mwili wa binadamu. Kwamba kitovu, mnaongelea kitovu, anasema mzuri anakuaga ni mzuri tu. No matter what, kwamba kitovu kimekaa sijui aje, kitovu kimekaa no. Mzuri anakuaga ni mzuri tu. Lakini kule kwa Mange Kimambi watu wameweza kumpondea Zari the Boss Lady sana. Kama huyu hapa anasema kwamba alafu watu wote ambao wamefanya surgery za BBLs wako na vitovu vinavyofanana. Anasema au mimi tu ndo naona kwamba bwana wote ambao wamefanya surgery hizo za BBLs wago wanakuaga na vitovu vinavyofanana. Huyu akaja akasema kwamba BBL ni nini tena jamani? Huyu akaja akasema zinaitwa ni Brazilian butt lift, yani surgery ya makalio, ile ya kutoa mafuta kwa mfano kwenye tumbo then unaweka kwenye makalio. Umeelewa? Huyu akaja akasema kwamba yani ni wakivaa nguo tu ili kuvutia, kwamba yani ni kuvaa nguo tu ili kuvutia watu. Huyu akaja akasema pia kwamba asante sana umetoa tongotongo. Huyu akaja akasema yani niliogopa kuuliza, nikajua nimezeeka. Asante kwa kuuliza na asante mtu kwa kutoa jibu. Huyu akaja akasema kuuliza sio ujinga wala uzee ni next time, kwamba kuuliza sio ujinga na wala sio uzee. Next time jiulizie tu mwaya.
Huyu akaja akasema kitovu cha kizee kweli kweli. Huyu akaja akasema hiyo ni surgery, kwa sababu kwamba surgery tutazisingizia tu jamani. Huyu akaja akasema Zuchu mwenyewe hata kuzaa hajazaa, but ako na kitovu kama hicho, ni maumbile tu ya mtu mimi nadhani. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba kama chako tu. Huyu akaja akasema kwamba hakuna cha ajabu, watoto watano sio kitu cha mchezo, wazazi tunalijua hilo. Anasema hilo lifantana lenyewe sasa kama li King Kong, kama li King Kong. Anasema kwamba zito alafu bado hata alijazaa, akizaa mtoto mmoja tu chali. Huyu akaja akasema kwamba haki. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba alikukoseaga nini huyu dada ambacho huwezi kumsamehe Mange Kimambi? Ni kipi hicho? Hebu tuelezane hapa. Kwa sababu kwamba lakini anajivunia kuwa mama wa watoto watano jamani. Mange Kimambi akaja akacheka tu kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba sijui kuna bifu kubwa kwamba sijui kama kuna bifu kubwa kiivo. Hawapendani wote, sio Zari sio Mange, wote hawapendani bila sababu ya msingi. Huyu akaja akasema mimi nadhani ni wivu tu, kwa sababu kwamba tatizo Mange Kimambi ana sura kama kalio la Mwijaku ndio kinachomuuma. Yakaja akasema tatizo ni kuzaa na Mondi, kwa sababu kwamba her fake life and disrespect people. Anasema kwamba anakujiona she above and better than anyone while she nothing. Anasema kwamba maskini tu, eti while she nothing, she is nothing. Yakaja akasema kwamba Mange Kimambi alitaka kutoka na Diamond Platnumz ila huyo dada akamwahi. Anasema hapo ndipo shida ilipoanzia. Haya bwana.